Annahu sallallahu alayhi wasallam qala li rabibihi Umar ibn Abi Salama. Dalili yake kwamba Mtume alayhi salatu wasalam katika Sahih Muslim alimwambia Rabib wake. Rabib ni mtoto unayekaa nyumbani wa kumlea, anayetokamana na mke uliye naye lakini hukumzaa wewe, amezaliwa mume mwingine, yule mama akaja na yule mtoto pale nyumbani, wa kiume anaitwa Rabib, wa kike anaitwa Rabiba. Tamam ya ikhwan? Rabib mtoto wa kiume ambaye wewe wamlea pale nyumbani, si wako, hukumzaa wewe, lakini yule mama uliyemoa yeye amekuja naye mtoto wake. Aitwa kama wa kiume aitwa Rabib, kama wa kike aitwa Rabiba. Wa kike akiitwa Rabiba, wa kike hukumu yake ya Kiislamu vipi? Unafaa kumoa au hufai kumoa? Shafka tutasemaje? Rabiba wa kike. Kwa mfano umeoa bibi, yule bibi akaja na mtoto wa kike pale nyumbani. Yule mtoto wa kike ashakuwa ashabaleghe. Ukamwona amefika umri wa kubaleghe. Wewe wafaa kumoa? Hufai kumoa. Si mtoto wako lakini. Wewe kumzaa. Kumzaa. Khalid, ايش تقول؟ يجوز ولا ما يجوز؟ ما يجوز. Asante. Naam. Yafaa. We. Haya. Kwa nini yafaa? Kwa sababu kumoa. ايش؟ Ahsant, ahsant. Alikuwa hajakamilisha majibu yake. Alikuwa hajakamilisha haya, asema idha lam tadkhul bi ummiha. Ahsant. Barakallahu fik. Dalili ya maneno haya? Sura An-Nisa, wa halailu wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Majibu yake sawa. Al-akh barakallahu fik. Takupa zawadi inshallah. Asante, nikumbushe. Majibu yake sawa kabisa. Imeambatana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule Rabiba hukumu yake unaangalia yule mama, ushamuingilia au bado hujamuingilia. Ukimuingilia mamake Rabiba haram alaik. Ma tazawaja خلاص. Aya inasema hivyo. Maadamu ushamuingilia nani? Mamake. Kama mamake bado hujamuingilia, yule Rabiba atakuwa kwako ni halal. Kwa mfano umemoa mamake. Umemoa. Hapa ni dukhul, sio ndoa. Kuna masala mawili ya ikhwan, kuna masala ya nikah na masala ya dukhul. Kwa hivyo yule mamake Rabiba inaweza kuwa wewe umefunga ndoa leo hapa msikitini, ukafunga ndoa mamake. Kisha ukaenda kule nyumbani, ukifika ambayo yule mama uliyomoa ni mgonjwa. Tamam? Ukakaa mwezi wa kwanza, ukakaa mwezi wa pili bado hajapoa. Lakini ana binti yake. Ukasema basi jamani nipeni binti kama mama ni mgonjwa. Jamaa wasema salala. Du. Hakuna salala, jaiz. Hakuna salala, sije mkapiga salala, yaruhusiwa, yafaa. Haina mushkil kabisa. Sisi tuangalia, ataulizwa haya, huyu mama wewe umemoa? Naam. Ushamuingilia? Ah, bado sijamuingilia. Albint halal. Lakini ushafanya nikah thumma dakhalta bil um. Kisha ukamuingilia mama. Mama ukimuingilia khalas, Rabiba takun haram. Huwezi tena kumoa yule Rabiba. Hii ndio aya hii maana yake inasema hivyo. Warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, dakhaltum fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Ahsant. Barakallahu fik.
نور على نور.